Naam, kama bado hujasubscribe na kukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa Tiba za Asili TZ. Naam, hiyo mizizi uionayo hapo ni dawa mujarabu sana ya kurudisha heshima ya ndoa. Naam, kwa wale wenye tatizo hilo na wengine mpaka ndoa zao kuvunjika au kutaka kuvunjika, na kila akihangaika ili hali yake irudi kama zamani, tatizo hilo liondoke, lakini wapi, anamwaga pesa, anatembea sehemu kibao, lakini tatizo bado lipo, na akitumia dawa hata unafuu anakuwa hapati kabisa. Na wengine utakuta tatizo lina miaka mingi, mwingine miaka 6, 7 hadi 10. Wapo ambao washaacha mke, na wapo ambao wapo katika kuelekea kuacha mke. Ndoa haina raha, haina amani. Sasa leo nimekuletea dawa mujarab kabisa ambayo ishawasaidia watu wengi sana. Dawa hii ni kutoka kusini, ambazo sisi binafsi tunakuwa tunaziagiza. Ni dawa mujarabu na yenye nguvu zaidi, ni dawa yenye uhakika ya kuondosha tatizo hilo kwa haraka zaidi. Na matatizo haya huwa yana sababu zake, kwa maana maanisha yana chanzo chake. Naam, ukiondoa wapo wanaosema kwamba tatizo hili linasababishwa na stress. Na stress kwa siku moja moja ndio unaweza tukasema kwamba tatizo hilo linasababishwa na stress, lakini utakuta mtu ana mwaka mzima hali mbaya, mwaka mzima. Kwa hiyo nataka kuniambia mwaka mzima huo wote ana stress au miaka miwili yote ana stress? Basi hilo ishakuwa tatizo kama tatizo, bali linahitajika litibiwe na mambo yawe mazuri zaidi. Na pia tatizo hilo linasababishwa na masturbation au kwa lugha ya Kiswahili ni tonyeto. Pia na vile vile wengi ambao wanaokuja hapa inakuwa hiyo ndiyo chanzo chake. Wengine utakuta labda mwenza amesafiri yete na huku na uaminifu aliokuwa nao kutoka anaona ni kipengele, basi huingia katika iko kitendo, na kila unavyozidi kufanya hiyo kitu na hali inazidi kuwa mbaya zaidi, na maanisha tatizo linazidi kuwa kubwa. Lakini kama umefanya mambo hayo na tatizo lina miezi miwili, basi kama utaliwahi kutumia dawa, lakini kipindi unatumia dawa hayo mambo ya masturbation unatakiwa uyaache. Basi kwa muda siku 7 tu mambo yatakuwa kama zamani. Na wewe kwa wewe tatizo lako ambalo lina ndani ya mwaka, ndani ya siku 7 hadi 10 mambo yatakuwa mazuri, tena yatakuwa kama zamani. Pia vile vile vyakula tunavyotumia, vyakula vya kisasa, mayai yasiyokuwa na jogoo haya na kuku wale wa madawa wa kizungu, mafuta chemicals, pia vile vile ukikisi sana kutumia vitu kama hivyo, pia vile vile vinasababisha kupoteza nguvu hizo kidogo kidogo, mpaka mwisho wa siku utakuta zinapotea kabisa. Na pia vile vile tatizo hili pia husababishwa na ushirikina kwa upande wa pili. Wengine utakuta wamevamia wake za watu, utakuta anavamia wake za watu, basi vile vile uchezo, au kuna wengine utakuta alikuwa na mahusiano na mwanamke fulani, hapo kuna mahusiano alafu yani ameachana naye, yani kamuacha pasipokuwa hata na sababu za msingi, eti kwa kuwa pata mwingine huyu tena anamuona afai tena, ndo anamuacha anaenda kwa mwingine, na mwingine vile vile naye atamuona afai, ataenda kwa mwingine, hata vile vile yani atafanya hivyo. Ndio wanaume ndio tulivyo wengi, yani unatamani yani dunia nzima kwa tutembee nayo sisi wanawake wote dunia nzima, kasoro ndugu zetu tu. Na hata hivyo shetani atashawishi mpaka Mpaka mabinamu na kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo vile vile hapo katika kipengele hiko mwingine anaweza mwanamke mwingine akakufanyia akasema, wewe ngoja mimi nitakuonyesha, nitakukomesha. Yani afu sasa kitu kingine ambacho kidogo kitashangaza, kitasikitisha, yani unaachana na huyo mwanamke afu unakuwa na mwanamke mwingine katika kitaa kile kile, alafu huyo mwanamke anafahamu kwamba kuna mwanamke fulani. Ile ndo mbaya zaidi na itamuuma zaidi. Kwa hiyo iko kitu ambacho atakachokufanyia sio kitu ambacho chepesi chepesi, yani kama kitu ambayo yani pigo pigo kweli, utakuwa mwingine anahangaika miaka 10, 5, 6, nguvu hamna, moja chali, vitu kama hivyo. Kwa utakula matatizo kama hayo, huo unakuwa ni uchawi, manake mpaka utolewe. Baada ya hapo ndio utumie dawa. Maana yake sasa kama utachukua dawa utatumia bila kutolewa uchawi huo, maana yake hapo inakuwa akifanyiki kitu chochote. Maana yake sasa hapo sawa sawa unatwanga maji kwenye kinu. Unaweza kutumia dawa kama mfano hii mkwila, hii mizizi ni ya mkwila, na kuna dawa ambazo za mfingo zote ambazo zinafanya kazi kwa 100% ambazo watu zishawasaidia sana. Unaweza ukatumia nguvu zikapanda kidogo kutokana na hizi dawa zina nguvu zaidi, lakini baada ya muda zikapotea nguvu zile. Au kama uchawi ni mkubwa inaweza zisipande kabisa, maana mpaka uondolewe huo ndio uchukue dawa ndio utumie, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ndio vitu kama hivyo. Pia vile vile kuna uchawi mwingine kwamba wa kuvaa tu njia panda. Unaweza ukapita hizi safari za asubuhi asubuhi, kwa sababu yale mambo yanayofanyika pale yanakuwa yanakaa muda siku 7. Kwa hiyo mlengo ambaye alokusudiwa kama hajapita, basi vile vitu mtu yote tu ataipita unakuwa vinamvaa. Kwa hiyo vinakuwa kama hivyo. Kwa hiyo tatizo ambalo kutokusudiwa ni tatizo jepesi kuliko tatizo la kukusudiwa. Kwa sababu tatizo la kukusudiwa, yule mlengwa anakuwa anakufuatilia, anakuwa anakufuatilia hatua kwa hatua, vitu kama hivyo. Ila kuna wengine wanakuwa kufuatilia, kisha kufanyia hilo basi na yeye mwenyewe anaona hau tena hatangaika, hatoweza kunaniwa, au hata kama atafanikiwa, lakini na mimi nitakuwa nishamkomesha. Wengine wanakuwa hawayafuatilii. Kwa hiyo kikubwa kutokata tamaa katika haya maradhi, kwani maradhi tumeomba wanadamu. Kwa hiyo kikubwa ni kuzidi kuhangaika hangaika na mambo yatakuwa mazuri zaidi. Labda nirejee katika dalili za hili tatizo, na wengine wanawezekana wasielewe kwamba tatizo hili dalili zake ni zipi. Dalili namba moja, umekuwa legelege, yani hauna nguvu. Bao moja chali, yani moja tu ndo basi, mwingine kurudia mpaka kesho au baada muda, au mwingine baada hata ya wiki. Pia vile vile ni tatizo la upungufu nguvu za kiume, na wengine hasimami kabisa. Maana yake sasa hiyo tafsiri hiyo ambayo isosimama kabisa tunasema ni anisi. Kwa hiyo wote matatizo hayo wasikate tamaa, yanakuwa yanatibika kwa 100%. Pia ni kukosa hamu ya tendo la ndoa, tunakuwa unakosa hamu ya tendo la ndoa, kushindwa kurudia tendo la ndoa na kadhalika. Kwa hiyo hayo yote ni dalili za mtu mwenye tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Na mzigo upo wa kutosha ofisini kwetu. Kwa hiyo tunakaribisha nyote wa nje ya nchi, hususani ndugu zetu kule Kenya ambao tunawatumia zaidi paseli. Kwa nje ya nchi ni Kenya tunatuma, kwingine hatutumi. Na ndugu zetu wa mikoani, ila waliokuwepo Pwani na Dar es Salaam wapo karibu nami, basi hapo huwa hakuna deliver, wao wenyewe wanabidi wafike ofisini. Lakini kama upo mikoani na nje ya nchi, tatizo lako kama la Kiswahili la upande wa pili, basi kutokana na mimi niko mbali, tatizo hilo litakuwa limeshindikana, ila unabidi ujaribu huko huko ulipo. Lakini kama tatizo lako wewe kwamba ni la kawaida kawaida tu la vyakula vyakula nyeto, kwa maana tatizo la Uswahili utasikia kutembea vitu mwilini, mbele, sehemu za asili, vichomi vichomi, miungulumo ungulumo, Kwa vitu kama hivyo. Kwa wanasikia kitu mara kimepita mara kimekuchoma, vitu kama hivyo. Hilo ndo tatizo ambalo la Uswahili. Ila kwa mtu aliyekuwa daa wapi, inawezekana akaja akafanywa na check up kabisa. Kama tatizo ambalo ni la Uswahili tu kama Uswahili, kama la Uswahili kama Uswahili, kwa sababu sisi hapa ofisini matatizo yanakuwa la Uswahili huwa na gharama zake, maana inategemea uchawi ni wa aina gani. Lakini kama hakuna basi inakuwa ni ramli tu, nakuwa napiga ramli basi, vitu kama hivyo. Pia wengine wanaweza wakajiuliza dawa hizi mujjarabu kabisa zenye nguvu zaidi zinapatikana kwa kiasi gani, kwa shilingi ngapi ofisini? Dawa hizi sisi ofisini, kwanza dawa zetu ambazo za uhakika na zenye kasi zaidi, na kutokana na ile changamoto za upatikanaji, kwa sababu sisi tunaagiziaga kusini, tunakuwa tunafanya 25,000 ndio bei ya ofisi ya. Kwa hiyo bei zetu ndio hizo. Kama tatizo tu la Uswahili basi unapewa dawa unatumia la kawaida, unapewa dawa unatumia na mambo yanakuwa mazuri. Lakini kama tatizo la upande wa pili, gharama ndo maana zinazidi kuwa kubwa zaidi. Ja, asante sana kwa wewe uliyenifuatilia mwanzo mwisho.